Ni Disemba 29 ya mwaka 2018, siku ya Jumamosi nzuri kabisa. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nakuletea uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Kila asubuhi tunapata kufahamu habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Dailynews. Mimi ni Janet Mesomapya, hii ni Daily News Digital. Nakaribisha sana. Kabla ya kuanza kuziangalia habari hizi za leo, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno gotoa. Maana neno gotoa ni fupishe jambo au fanya kwa muhtasari. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo ambapo ukurasa wa mbele umepambwa na habari inayosema JPM arejesha furaha, afunga mjadala vikokotoo vya wafanyakazi wastaafu. Hiyo ni habari kubwa, lakini inaendelea inasema wasomi vyama vya wafanyakazi wampongeza atengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu SSRA. Ni habari kubwa kabisa hizo ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Habari nyingine ni waliotafuna bilioni 3 Ulanga kutumbuliwa, ni nyingine ya kuisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Na Majaliwa akutana na mawaziri eneo la ujenzi Ihumwa, ni nyingine pia hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, Simba wapewa Al-Ahly ya Afrika, ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Yanga Mbeya City hapatoshi na DMX kuachiwa huru mwakani. Hizo ni baadhi ya habari tutakazozipata kwenye gazeti hili la HabariLeo kwenye kurasa za nyuma, yani kurasa za michezo na burudani. Kwa upande wa gazeti la Dailynews, kurasa wa mbele pia umepambwa na habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ni Rais Magufuli arejesha furaha kwa wanufaika wa mafao baada ya kuagiza kikokotoo cha mafao kilichokuwa kikitumiwa awali kabla ya mifuko ya hifadhi kuunganishwa kiendelee kutumika hadi mwaka 2023. Ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Dailynews kwa siku hii ya leo. Nyingine ikiwa ni wafanyakazi na wadau wa msifu Rais Magufuli kwa kuamua kikokotoo cha mafao cha awali kuendelea kutumika hadi mwaka 2023. Ni nyingine pia hiyo ya kuisoma. Lakini nyingine pia ni Rais JPM aagiza mfuko wa hifadhi za jamii kufanya ukaguzi wa daftari lake la wachangiaji ili kubaini wastaafu hewa. Pia ni habari imepambwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Dailynews, huku Waziri Jafo akiamuru mamlaka kuchunguza ubadhilifu wa shilingi bilioni 2.9 wilayani Ulanga na kuagiza kuwachukulia hatua watendaji wote waliohusika na ubadhirifu huo. Ni habari ambayo utaipata pia kwenye gazeti la Dailynews. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, Simba yapewa Al-Ahly, Vita Club makundi mabingwa Afrika, utaipata kwenye gazeti la Dailynews. Lakini pia Yanga yapania kuendeleza ubabe leo ikiumana na Mbeya City, nyingine ya kuipata kwenye gazeti hili. Na Chirwa kuanza kutumikia Azam FC katika ligi kuu leo dhidi ya Mtibwa Sugar, ni nyingine pia hiyo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dailynews. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Dailynews pamoja na HabariLeo, basi utahabarika vyema kabisa na habari hizi ambazo nimesoma hapa, lakini na nyingine nyingi zilizo kwenye kurasa za ndani. Endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe na kuendelea kupita kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Dailynews, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nakushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.